Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ndio tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo zinatrend kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na mwanadada Zuchu. Zuchu bana, ameshambuliwa pia na yeye na mashabiki, amefananishwa kama alivyokuwa mwanadada Elizabeth Michael. Siku moja Elizabeth Michael alikuwa amepanda bodaboda na akasema kwamba yeye katika maisha yake alikuwa hajawahi kupanda bodaboda, alikuwa hajawahi kupanda bodaboda hata siku moja. Kwa hiyo alikuwa anapanda bodaboda anamwambia kwamba nishike hivi, nishike hapa. Kwa hiyo akawa anashangaa kumbe bodaboda inakuwaga hivi. Umeona, kwa hiyo ilikuwa ndio mara yake ya kwanza kupanda bodaboda. Watu wakamkataa wakasema kwamba jamani, acheni uongo kwamba Elizabeth Michael toka umezaliwa hujui kupanda bodaboda. Lakini sometimes ni ukweli, sio kwamba kila mtu anapandaga bodaboda. Kuna wengine wanakuwa na request Uber, wanafanya nini, au anapanda vibajaji hivyo maisha yanaenda, lakini bodaboda hajawahi kupanda. Sasa Zuchu yeye pia alikuwa anaelekea airport akawa amepanda kwenye bodaboda. Sasa akawa anapiga kelele, watu wamemshambulia, wanasema kwamba mnajifanyaga kama vile mjua kupanda bodaboda, kama vile ndo mara ya kwanza. Wanamwambia kwamba Zuchu, wewe ndo mara ya kwanza wewe kupanda bodaboda mpaka unatupigia kelele hivyo. Kwa nini tu usitulie? Yaani kwamba unatupostia, unatuonyesha kama vile yani wewe ndo mara ya kwanza kuonekana kwenye bodaboda, wakati ulikuwa unatusimulia maisha yake Zuchu, japokuwa hajasema kwamba ndo mara ya kwanza kupanda bodaboda, ila tu ile kupiga kelele watu wanamuona kama vile anajifanyisha ndo kama vile mara ya kwanza kupanda bodaboda, wakati Zuchu ashakusimulia kwamba kipindi kile yuko WCB hajasainiwa rasmi, hajatambulishwa kwa watu kujulikana kama ni msanii wa pale. Alikuwa anatoka pale studio anaelekea nyumbani kwa miguu hadi dadake Queen Darleen akiwa anatoka naye studio anamtia na gari anamsindikiza mpaka anaenda kumdrop nyumbani. Alafu leo hii kwenye bodaboda anatupigishia kelele, anatupigia kelele. Kwa maana yake watu hawajapenda kwa sababu historia yako wanaijua. Sema wasanii hata kama aishaye kusimulia huwa anajisahau. Anajisahau. Kwa maana yake kipindi hicho Zuchu alikuwa hata ila bodaboda, alikuwa anatembea kwa miguu. Sio bodaboda ambayo ni bei kubwa 100 buku na kuendelea hadi 2000. Sasa hela tu ya kupanda daladala tu shilingi 400, 300 alikuwa hana. Akawa anatembea kwa miguu. Queen Darleen anakuwa anampakia kwenye gari yake, anampeleka hadi nyumbani. Umeona Zuchu anatembea njiani analia, maisha magumu, anawaza nitatoka lini mimi jamani. Afu leo hii anapanda kwenye bodaboda anatupigia kelele mashabiki hao. Bwana, hebu tuangalie kwanza video ya Zuchu akiwa amepost kwenye Snapchat yake, alafu tuone watu wanasema nini kwenye comment hapa. Kama kuangalia, wasema kama Zuchu akiwa airport na bodaboda, Zuchu akiwa airport na bodaboda. Wasema kama dada ana sura personal huyu, da hatari sana. Wasema da sema Zuchu anapenda sana bodaboda basi tu. Wasema Zuchu anapenda mambo ya kicheshi, yuko fani sana. Wasema anavyopiga kelele sasa kama hajawahi kupanda boda before, ushapanda sana, tena sana tena umepanda mishikaki, tunakujua, usitupigie kelele sisi. Wanasema kwamba mbona sana piga kelele kama vile ndo mara ya kwanza kupanda bodaboda. Yaani wasanii bana wanajifanyaga vitu vingine ni vigeni kwao, kama vile wao hawajawahi kuishi Tanzania, wakati walikuwa tunabana nao, tulikuwa tunabana nao kwenye daladala. Yeye hajasema, lakini Zuchu sema tu labda anaenjoy ule upepo nini, anafurahia maisha nini fresh, lakini hajasema kwamba hajawahi kupanda bodaboda, hajasema hiyo kauli jamani. Mimi namtetea Zuhura Kopa, hajasema kama hajawahi kupanda bodaboda. Huyu anasema kwamba anavyopiga kelele sasa jamani, utafikiri ndo mara yake ya kwanza. Huyo anaenjoy ndo maana anapiga yowe. Wanasema kwamba sasa kelele za nini, kwamba akumbuke alipotoka. Wanajifanyaga kusahau hawa watu hawa machizi kweli. Wanasema kwamba WCB ina machizi kweli jamani. Zuchu naye ameshakuwa na akili ya ajabu. Sasa ila Diamond anaoa hii mali muda si mrefu. Diamond hii mali ndo anaenda kufunga nayo ndoa. Huyu anasema kwamba na hizo kelele za nini sasa jamani, kwamba hajawahi kupanda bodaboda au watu enjoy tu jamani. Hivyo wasanii mnatuonaga sisi ni mazuzu hatuwajui, au mnatuonaga sisi hatuna akili vizuri?
Wanasema kwamba huwa anajiuliza tu mara mbili mbili, clip anachukua kwenye ye mwenyewe, halafu wambea huwa mnazipataje? Hii nchi hii inakuwa ina masniper wengi. Okay. Wanasema Afrika swala la kwenda na muda ni mshkeli sana, hapo ndio dakika za mwisho kabisa. Wanasema hivi sema basi boda leo atasimulia boda wenzie kwamba kampakia ZUCHU. Wanasema kwamba ZUCHU bana, mimi ananifurahishaga sana, kako simple sana. Wanasema kwamba na hizo kelele za nini sasa, za nini au hajawahi na yeye kupanda bodaboda kama Elizabeth Michael. Wanajifanyaga kujitoa fahamu kwamba wao hawajawahi kupanda bodaboda hata siku moja. Wanasema kwamba hashuo tu, kwa hiyo kazaliwa katika utajiri hajawahi kupanda bodaboda, anatupigia kelele za nini sasa jamani? Hao wasanii mimi nafikiaga hatua nawachukia kwa mambo yao ya kijinga na kutuona sisi hamnazo kichwani. Unaweza kwamba eti anajifanya anaogopa kupanda boda, da maisha haya. Lakini hata kwenye ule wimbo wa Diamond pamoja na ZUCHU, mbona amepanda bodaboda na wakaenda akaenda akashushwa akaenda mpaka kanisani. Ametoka kanisani na bodaboda akaenda kwa Diamond, anajifanya kama vile hajawahi kupanda bodaboda. Ah jamani. Ila ZUCHU yeye sema labda alikuwa anaenjoy ule upepo nini, akawa anajichukua video, lakini yeye binafsi hajasema kama hajawahi kupanda bodaboda, hajasema hicho kitu, namtetea. Wanasema kupanda bodaboda sio dhambi, hata mimi natumia usafiri huo. Wewe ni nani? Wanasema ila ZUCHU ana sura ngumu. Ah jamani, Diamond naye bana angebadilisha mwanamke sio huyu. Wasema anaimba sana, naomba unifollow. Wanasema kwamba najiuliza Mondi kakupendea nini? Hapo ndo nakosa kabisa alichokipenda kwako wewe ZUCHU. Wanasema kwamba kwa hiyo anajifanya hajawahi panda bodaboda, au hii miaka miwili ya umaarufu amesha imemsaulisha kuwa alikuwa anapanda daladala mpaka kupitia dirishani. Mjinga huyu. Wasema my body queen. Wasema kwamba ila gari yake iko wapi jamani? Kwani yeye hanaga gari? Alafu gari yake salinunuliwaga na bosi wake ambaye ni mume wake. Ile gari siku hizi haionekani, imeshaenda wapi? Wanasema kwamba anatuzuga tu maskini kwamba hajawahi kupanda bodaboda, maskini au star ni kazi sana. Wanasema star mkubwa kama yeye anaishi vipi bila ratiba jamani? Wanasema kwamba zamani haya yanaanzaga kupanda, zamani haya anzaga kupanda bodaboda. Wanasema kwamba huyu ndio yule ZUCHU wa Buza au ni nani? Wanasema kwamba hajawahi kupanda bodaboda anatupigia kelele. Wanasema kwamba basi atampa buku bodaboda wa watu, kumbe pesa anayo, baada ya kumwachia hata 500,000 hapo akaongezea mafuta na mahitaji ya familia yake, unampatia buku sawa ambayo na mimi ningempatia. Wasanii mwage mnajiongeza bana, sisi hatuna hela. Wanasema kwamba maigizo mengi wasanii wetu, kwamba alikuwa hajawahi kupanda bodaboda, aache bana kufanyia sisi kutufanya sisi watoto wadogo. Amepanda bodaboda sana, tena amepanda daladala kwa kupitia dirishani, asituletee mbambamba. Bwana wewe sijui una maoni gani? Weka comment yako hapo chini sisi nayo, lakini kama ndio mara yako ya kwanza kutembelea channel hii ya Tugeza Online, basi usisahau kusubscribe kuhakikisha unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Unagusa maandishi andikwa subscribe, baadaye inatokea alama kengele, iguse mara moja, hapo unakuwa umeturn on notification kwa ukienda kupostia unakuwa ni mtu wa kwanza kupata taarifa zetu kwa wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia, tukutane kwa taarifa nyingi zaidi.